الحمد لله، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه تسليما مزيدا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. ربنا أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذاكرين شاكرين طائعين إليك مخبتين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا. أما بعد، مجلس ya leo itakuwa ni kutekeleza kile tulichowaahidi na kuwatangazia kwenye siku zilizopita kwamba tutakuwa na majalis maalumu kwa ajili ya kubainisha ubabaishaji na upotoshaji unaofanywa na baadhi ya walinganizi wanaojinasibu na sunna na salafia, na hali ya kuwa wao na sunna na salafia wako mbali nayo. Hii itakuwa ndio majlisi yetu ya kwanza. Tunatarajia tutakuwa na majalisi zaidi ya moja, inawezekana zikawa majalisi mbili, tatu, na itakapolazimu kurefuka zaidi ya hapo, insha Allah tutataarifiana na tutapanga wakati, na tutajitahidi biidhnillahi alkarim majalisi hizi zisirefuke sana, ziwe ziko ndani ya wakati ule wa darasa zetu za kawaida. Kwa hiyo katika usiku huu wa leo, sijajua ni tarehe 30 au mosi katika mwezi wa Rabiul Awwal, kama ni 30 Safar au mosi umeandama, basi ibra mazingatio ni kwamba bado hujaandama mpaka itakapokuja habari. Hadhi laila laila الثلاثاء, usiku wa kuamkia Jumanne, tarehe hii ya 30 katika mwezi wa Safar mwaka wa 46 wa 400 baada al-alf min al-hijrati an-nabawiyya, ambayo itakuwa inalingana na usiku wa tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka wa 2024 miladia. Katika meza yetu leo tutakuwa na maudhui muhimu nzuri, kwa sababu ndani yake kuna faida za kielimu zinazowafaa wanafunzi, tulabu ilm, duat, walimu na Waislamu mbalimbali ambao wanataka kujua haki katika mambo na namna ya kuweza kuendea milango ya haki. Dawa salafia ina misingi yake, ina kanuni zake, ina vitu vyenye kuidhibiti, ina miko. Yeyote atakayekiuka kwa maksudi, basi huwa anatoka nje ya njia hiyo ya salafia, hata kama atadai na atajinasibu na salafia, lakini maadamu anakiuka kanuni hizo na misingi hiyo, basi atatoka nje. Kama vile ambavyo Uislamu una misingi yake, una taratibu zake na mambo yake, mipaka iliyowekwa. Yoyote atakayeivuka basi anakuwa amejitoa katika Uislamu. Nawaqidh za Uislamu zipo. Kwa hiyo hata ukidai kwamba mimi bado Muislamu, lakini wakati huo huo wafanya mambo ya kuuvunja ule Uislamu, unatoka nje ya Uislamu na madai yako hayatasikilizwa. Cha kufanya ni wewe kile ulichokiharibu ukitengeneze, urudi katika mstari kwa taratibu zake zilizowekwa, na sio kutafuta huruma za watu, kutafuta msaada kutoka kwa hawa na wale ili wakunusuru bila ya kurekebisha ulichokiharibu. Kwa hiyo hivyo hivyo kila kinachofungamana na Uislamu nacho kina taratibu kama hizo. Alislamu ni dini rahma, Uislamu ni dini ya rahma, lakini ina taratibu zake, takiwi kuzikiuka. Na dawa salafia ndio alislamu sahih, ndio ule Uislamu sahihi kabisa. Atakayekhalifu atakuwa amekhalifu ule Uislamu sahihi aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uislamu waliobeba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaueneza katika ulimwengu, wakausomesha, wakaupigania, ukaenea. Wakaja tabi'in wakaupokea Uislamu huo, wakaueneza, wakaufundisha kwa juhudi kubwa kabisa. Hivyo hivyo kizazi baada ya kizazi, mpaka Uislamu ukaenea katika karne mbalimbali, mpaka ukafika katika wakati wetu, na mfumo wao uko wazi. Na moja katika sababu za kubaki wazi mfumo wao, walipatikana watu katika kila zama wenye kuutetea na kuulinda, ikawa hawaogopi kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala lawama za wenye kulaumu, na wakawa wanaweka wazi maneno. Yoyote ni khalif, basi anabainishwa kwa taratibu zake, hata akiwa ni mtu ana umaarufu na umashuhuri wa kiasi gani. Anapotoka na anapokwenda nje ya mstari, kuna watu wanamrudisha, anapoteleza watu wanamweka sawa, ili Uislamu uendelee kubaki kuwa safi. Kupatikana msingi mzuri kabisa wa ta'an fi ruwat wal huffaz wa hamalat ad-din, maneno ya kuwakosoa na kuwajeruhi wale wote wanaokosea katika wanaopokea simulizi na riwaya, mambo ya kimapokeo Wanaohifadhi, waliobeba dini. Kila anayekengeuka anarudishwa katika usawa na kuwekwa wazi. Na hii ilikuwa ndio sera yao na ndio sunna yao, na sunna hii ni sunna muttabaa na itaendelea kuwepo mpaka kiyama, ila an yati Allahu biamrihi, ila an yati Allahu biamrihi. Jambo hili litakuwa lenye kuendelea na watapatikana watu aina hii. Ndio pale Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake maarufu Al-Farq baina an-nasihati wat-ta'yir katika ukurasa wa 403 akaleta maneno waweka sawa wale wanaowatia makosa maulama waliosimama kutetea dini wakidhani kwamba wanawahusudu wenzao. Palitokea watu walikuwa wanaonekana ni zuhad, wacha Mungu, watu wamejikita kwenye ibada, lakini wana mikhalafati katika mambo ya sunna au wana dhaifu fulani katika masala fulani. Walipatikana wanaozuoni wakawa wanawakosoa wale na kuwatahadharisha kwamba fulani kadha, fulani kadha, fulani msimsikilize, fulani msimsikilize. Kuna watu wakaona kwamba labda ni uhasidi, kwa nini wao wanafanya hivyo, wanawasema wenzao. Al-Hafidh bin Rajab rahimahullah ta'ala akalieleza hili, lakini kabla yake al-Imam Ibn al-Jawzi, tasoma kauli Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, jawazu at-ta'n fi ar-rajuli bima yaghlibu ala ijtihad at-ta'in hamiyatan aw dhabban 'an Allah wa rasulihi, ومن هذا طعن أهل الحديث في من طعنوا فيه من الرواة، ومن هذا طعن ورثة الأنبياء وأهل السنة في أهل الأهواء والبدع لله لا لحظوظهم وأغراضهم. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى anasema na kujuzu kuwajeruhi watu kwa kile ambacho kimezidi au kimeshinda katika ijtihadi, yani kile ambacho kimemdhihirikia mtu mwenye kufanya jitihadi, yule mwenye kujeruhi kwa ajili ya kuhami au kwa ajili ya hamia. Hamia ni kama mori, na kwa ajili ya kuihami dini ya Allah na mtume wake. Na kwa sababu hii sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi waliwafanyia tani na waliwajeruhi wapokezi, kadhalika warithi wa mitume na ahli sunnah wal jamaa waliwajeruhi watu wa bid'a na ahwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si kwa ajili ya heshima zao na malengo yao binafsi. Akaeleza aliyoeleza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, na haya yako katika Zadul Maadi. Lakini Ibn Rajab rahimahullah ta'ala naye akasema la farqa baina at-ta'n fi ruwati huffaz al-hadith ولا التمييز بين من تقبل روايته منهم ومن لا تقبل، وبين تبيين خطأ من أخطأ في فهم معاني الكتاب والسنة وتأول شيئا منها على غير تأويله وتمسك بما لا يتمسك به ليحذر من الاقتداء به فيما أخطأ فيه، وقد أجمع العلماء على جواز ذلك. Anasema hakuna tofauti kati ya kuwajeruhi na kuwatuhumu wapokezi wahifadhi wa hadithi, wala kuwajeruhi katika kupambanua yule ambaye hukubaliwa riwaya zake na yule ambaye hakubaliwi, na baina ya kubainisha kosa la mtu anayekosea katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kufahamu maana ya kitabu yani al-Qur'ani na maana ya sunna, akaleta tawili na akatafsiri kitu katika hivyo kinyume na tawili yake au kinyume na tafsiri yake iliyo sahihi, akashikamana na jambo ambalo Halifai kushikamana nalo. Itafaa kufanya hivyo ili patahadhariwe, watu watahadhari wasiji wakamfuata yeye katika lile alilokosea. Na wanawazuoni wote wameafikiana juu ya kufaa jambo hilo, na hapo ndipo penye salama ya dini, kwa maana ya kwamba mtu anapokosea anatakiwa arekebishwe kwa haki, kwa ilmu na kwa haki, yani kwa uadilifu, isiwe kwa hawa za nafsi